Mimi naitwa Saidi Ali Yagala, mkazi wa mtaa wa Mji Mwema, kata ya Kigoma, manispaa ya Kigoma, Kigoma Ujiji. Mimi ni jirani, pia tuko na mazoea ya kusalimiana na kujua asubuhi tunasalimiana. Ilivyokuwa ni kwamba huyo bwana Chapu Chapu ana mke, ana kazaa naye mtoto mmoja mdogo. Pia huyu bwana Chapu Chapu ana watoto wawili, wa kike na wa kiume. Kilichotokea, mtoto aliyezaa naye na huyo mke aliye naye ni mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 2 hivi. Mama alipata taarifa kwamba mwanae ananyanyaswa kwa kupigwa na huyo dada yake. Kwa hiyo kuna vialama kidogo kwenye makalio. Kilichotokea ni kwamba yule mama hakufurahishwa na hicho kitu. Kwa hiyo kilichofanyika, yule mama akaenda kununua wembe dukani kwa Mama Ndira na kuja nao mpaka ndani, akamchukua yule mtoto wa mume wake wa kike na kumpeleka kwenye chumba chake, kwamba nikikupigia hapa nitakuwa kama nimekupa adha na kudhalilisha. Kwa hiyo twende chumbani kwako niende nikakupige. Alipompeleka ndani akamvua nguo zote na kuanza kumchanja kwa wembe
Kwenye makalio.
sehemu nyingi, pamoja na makalio, kwenye mapaja, kwenye mguu, katikati ya kidole na kidole, hivi zote anakata. Baada ya hapo alirudisha mlango, wala hakujali kwamba yule mtoto kaumia kiasi gani. Kipindi hicho mume yupo, lakini hakutoa msaada. Asubuhi waliondoka mke na mume na kumwacha yule binti pale. Yule binti kalala ndani toka asubuhi mpaka saa 10.
Huyu mtoto atakuwa kama na umri gani?
Yule mtoto wa kike anaweza kuwa na umri wa miaka 13 au 12.
Binti yake au mama?
Yule binti yule aliyochanjwa yule ana miaka 12 au 13.
Na huyu mtoto aliyochanjwa?
Yule aliyehisiwa ana miaka 2 wa kiume. Kwa hiyo kilichofanyika, yule mtoto kakaa ndani akaona si vipi. Alivyotoka nje akaja akalala kwenye uwanja wa kwangu. Sasa alivyolala kwa muda mrefu, kina mama akabidi wamuulize, wewe una tatizo gani? Anasema mimi jana nilipigwa na mama akachukua wembe akanichana. Kwa hiyo kilichofuatia, wale kina mama walimchukua yule binti na kumkimbiza polisi kupata PF3. Baada ya hapo wakaenda kumkamata yule mama Mwanga sokoni, na yule binti kumpeleka hospitali ya Maweni kulazwa hadi leo hii.
Kwa hiyo sasa hivi mama yuko ameshikiliwa na jeshi la polisi.
Ameshikiliwa na jeshi la polisi, na yule binti aliyofanyiwa hivyo yuko hospitali kalazwa. Ndio
Nyie kama majirani sasa bado mjachukua hatua yoyote au mnasubiri nini hasa?
hatua ndiyo tuliyochukua, kumchukua yule binti na kumkimbizia polisi na kumpeleka Maweni hospitali.
Mume wake yeye anazungumza nini au anasema
Mume wake anasema kwamba yeye hakujua kwamba mke wake amefanya hicho kitu, kwa sababu aliona kama anamchapa tu kawaida. Lakini baada hapo hakugundua chochote Mpaka walipokwenda majirani chumbani kwa yule binti kuona damu zimetapakaa, ndio walipoona chukua hatua. Wakampigia simu mumewe kwamba wewe inakuwaje uondoke kumwacha yule mtoto akiumia hali ile.
Lakini ni sio mtoto wake wa kumzaa kabisa.
Yule mama sio wa kumzaa, ila bwana ni yule mtoto wake wa kumzaa kwa mwanamke mwingine, mke wake mwingine.
Nini ushauri wako sawa labda juu ya matukio kama haya kwa hata watu wengine ambao wanafanya matukio kama haya ya kinyama?
Moja, analazimika, yule ni baba, pamoja na kile kitendo, yeye haiwezekani kukatwa kule kwa wembe kwa kiasi kile, yule baba asijue, au yule binti kwamba hakulia, amelia kwa sauti kubwa, lakini alipuuzia. Lakini alitakiwa baada ya hapo akiona kwamba kulia kwa muda mrefu, kwa sababu yule binti alikuwa anasema Yesu wangu we, niokoe, mambo mengi alikuwa anazungumza yule binti, lakini alitakiwa yule bwana amuone. Asubuhi kweli unaondoka bila kujua kwamba wewe unaondoka kule nyumbani kukoje. Maana yake kwamba hawana tabia ya kusalimia asubuhi, kwamba hawasalimiani. Kwa hiyo hakujua chochote kilichoendelea.
Kwa majina naitwa Judith Francisco, nakaa Mji Mwema. Yaani mimi hilo tukio kusema ukweli nimekuja kulifahamu mida ya saa 7 mchana. Maana ile asubuhi mimi niliamka nikapanga vitu vyangu hapo, nikaa nimeenda kuchota maji kwa huyo mzee. Akaniambia tu mtoto usiku alipigwa na mama yake. Sasa nikajua tu amepigwa kama kawaida wanavyowazibu watoto. Sasa ile mchana sasa ndio nataka kupika, yule mama naye kaa naye mle ndani ndio akaniita akasema njoo muone Messi. Umeshamuona? Nikamwambia hamna, mimi nataka nipike. Akaniambia njoo umuone, akanivuta mkono. Nikaa nimeingia ndani, kuingia mle nikamkuta kweli mtoto na majeraha. Nikamuuliza imekuwaje? Ndio mtoto akasema mama kanikatakata na nyembe. Nikamuuliza kwa hiyo amekuacha humo ndani babako ameshakuona? Akasema mimi hajaniona. Unaona, nikamwambia mimi sina salio, ningempigia babako amekuachaje humu ndani huko hivyo. Basi yule mama naye kaa naye mle ndani akasema chakula kiko wapi nikupashie ule. Akamuonyesha yule mtoto amesimama pale yuko analia kweli. Akawa amempashia mtoto akala amelala. Amemaliza kula yule mtoto akajikongoja akaja kulala hapo gengeni kwangu. Amekuja kulala na mimi itabidi nitoke hapo nije nimwambie huyu mama, umeshamuona Messi? Hapana. Nikamwambia mtoto kakatwakatwa na nyembe, ukimwona we mwenyewe hadi huruma. Yaani we mwenyewe hutojua machozi yametoka wapi. Basi huyu mama hapa alivyomuona yule mtoto amekuja kulala pale, itabidi aje amuone. Na kweli alivyokuja pale akamhoji mtoto, wamekufanyaje? Nimekatwakatwa na nyembe, ulikuwa umefanyaje? Mtoto wewe nikasikia anajibu eti kisa nimemsina mtoto wake. Hasa hapo bado yuko anamuhoji, anamfunua, anamwangalia yale majeraha. Huyu mama tena hapa kama ametokezea tena kuja kumuona ule mtoto. Sasa alivyomwangalia basi ile hali aliyokuwa nayo yule mtoto itabidi wasikitishe kila watu. Umeona, itabidi sasa waanze kumpigia mke wake na huyu hapa simu, wakampigia na mama Ndila simu, itabidi waje pale. Kwa mimi hilo tukio mimi mwenyewe nimekuja kuliona tu mchana, kwa hiyo sikujua usiku ilikuwaje. Mimi niliambiwa amepigwa tu. Kwa hiyo siwezi nikajua kwa kweli imetokeaje usiku.
Umebahatika kwenda kumwona mgonjwa?
Nilibahatika kwenda ile asubuhi lakini sikumuona, maana alisema mle atakayeingia mle ni yule mwenye chakula. Kwa hiyo mimi niliishia nje ya geti. Mimi nilisikia kaka anasema eti anaendelea vizuri ila bado. Kwa kweli alobahatika ni yule anayekaa naye humo nyumba moja ndiye alienda jioni akasema mgonjwa amemuona. Kwa ndo alikuwa ameniambia wakija naomba unibipu. Yaani hili swala nalichukulia ni swala la ukatili la kiunyama. Sio swala zuri kwa kweli, kwa kitendo alichomfanyia mtoto. Ni kitendo cha kusikitisha watu, imeumiza kila mtu. Ukiwa kama we ni mzazi, inauma sana.
Mimi naitwa Bwana Kipili Bakari Kisongo, mkazi wa Mji Mwema, kata ya Kigoma, manispaa Kigoma Ujiji. Mimi naishi nyumba ya tatu kutoka sehemu iliyotokea tukio hilo. Mimi kwa kweli taarifa hizi nilizipata asubuhi. Nilizipata asubuhi taarifa hizi, Nikawa nimefika sehemu hiyo ya tukio, nikawa nimeonana na baba wa mtoto aliyeumizwa. Basi huyo baba kweli akanifahamisha kwamba ni kweli tukio lilitokea, mke wake alifanya kitendo hicho cha kumchanja mwanae na wembe. Basi ndio zaidi ya hapo. Kwa kuwa mtoto yule alikuwa ameshapelekwa hospitali, basi jukumu hilo hatukuzuia tu, tulikaa kimya kusikilizia taarifa hospitali itakuwa namna gani, kwa sababu mtoto kama ameshaenda hospitali na polisi alikuwa ameshampelekwa polisi, basi kwa tumetulia kusubiria polisi itachukua jukumu gani. Kwa ushauri wangu kweli kitendo hiki si kizuri, si kizuri, ni kitendo kibaya sana. Sio kizuri kwa kweli, ni kitendo kibaya sana. Inatakiwa jamii iweze kujitafakari, tukio hilo si zuri.
Naitwa Sofia Juma, aidha ukipenda utaniita Mama Rahma, mke wa Mirimbogo. Mimi ni mpangaji wa humu ndani kwa sababu wote ni wapangaji humu ndani.
Tukio lilipotokea.
Tukio lilipotokea ilikuwa ni usiku kwenye mida ya saa 4 hivi kama na nusu. Mimi nilikuwa nishalala mimi na mume wangu. Inaposemekana yule mtoto alikuwa amefanya makosa. Mama yake akawa anamwambia kwamba anataka muadhibu ili hata siku nyingine asirudie. Sasa
Sio mama wa kumzaa, wewe mtoto.
sio mama wa kumzaa, ni mama yake mdogo ambaye ndo anaishi naye, mke wa baba yake. Sasa wakati anamwadhibu akamwambia kwamba njoo nikupigie huku ndani. Baba yake alikuwa amekaa barazani kwa anaangalia TV. Kwa sababu chumba changu mimi na chake vinafuatana. Sasa wakati yuko anamwadhibu mule ndani, kila mtu, mimi mwenyewe nilijua kama yuko anampiga ni fimbo, ndio nilichojua mimi. Kwa hiyo mtoto akapigwa kweli, akawa analia, akawa anaomba na msamaha kwa mama yake. Babake mwenyewe alikuwa amekaa yuko anaangalia TV, naye mwenyewe babake alijua labda mtoto wake yuko anapigwa tu fimbo kama vile kupewa adhabu kama watoto wengine. Asubuhi nilivyoamka wakati naenda chooni nikakuta kuna damu pale chini. Nikajua labda tu ni sisi wanawake tunaingia kwenye bleed. Ikabidi zile damu mimi nikazimwagia maji afu nikaingia zangu ndani. Ila kwa baadaye alipokuja kaka wa mdogo mtu ndio nikamsikia anamuuliza, wewe umefanya nini? Akaniambia mama mdogo kanchana chana na viwembe. Wapi? Ndio kumuonesha na mimi ndio ghafla nikaenda nikamwambia viwembe, kwa sababu nitoka asubuhi binti nilipoamka nilikuwa bado sijaonana naye. Ndio niliposikia habari ya nyembe ikabidi na mimi niingie kwenda kumuuliza huyo binti. Kumuuliza kweli kweli na mimi nikamkuta na ile hali. Yaani ushauri zaidi cha kwanza, hata yeye mwenyewe nahisi huko alipo itakuwa amejirekebisha huko alipo. Itakuwa amejirekebisha, na vile vile kama kweli ni mtu mwenye kuelewa hawezi kurudia tena kwa kile alichokifanya.
Ushauri wako sasa kwa wanawake
Mimi ushauri wangu kama wanawake wenzangu, jamani, natakiwa mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Sababu je, unatakiwa ufikirie kama mimi mtoto wangu, kama mtoto wako unajua huwezi kumfanya kitendo cha namna hiyo, hata mtoto mwingine inatakiwa usiweze kumfanya kitendo cha namna hiyo.
Kwa jina naitwa Ayubu Mara Kibaibura.
Ueleze sasa ni mzazi wa mtoto aliye.
Ni mzazi wa Melisi wa mjeruhiwa
Mjeruhiwa kwa ni mwanao wangapi?
mwanangu wa pili.
Wa pili. Kwa mke huyu anayemjeruhi, huyu ni mama yake mwingine mdogo.
Wa
Hebu tuhadisie tukio lilitokea namna gani?
Tukio mimi kwa jinsi nilivyokuwa nasikia sikia basi kwamba eti alimpiga huyu hapa mdogo mtu.
Unasikia wakati tukio linatokea ulikuwepo, ulikuwa haupo?
Wakati tukio litokea mimi nilifikiri nilikuwepo, lakini sasa sikujua kwamba kwa jinsi nilivyoishi naye kwamba naweza kumwadhibu kwa nani, kwa vile alivyofanya. Nifikiri kwamba ni kumwadhibu tu kwa fimbo tu.
Kwani wakati anapomwadhibu kusikia hata sauti kidogo ya mtoto kwamba
Alikuwa apigi kelele.
alikuwa apigi kelele?
Kwa sababu baada ya hapo nienda nje nikajua nikaenda nani kuoga. Sasa sikujua kwamba yuko ana nani anafanywa hivyo. Nifikiri yani kama namuonya tu kwa fimbo, kwa sababu tangu tuishi naye ilikuwa haijatokea hivyo. Mimi hata mimi nashangaa kwa sababu mimi baada ya hapo kwamba nilienda nikaoga, sasa nilivyorudi nikafika na nalala tu, sikujua kilicho. Nilijua kwamba ataenda anamuonya kwa nani kwa fimbo. Lakini baadaye mimi nilivyolala nikaendelea kulala. Kesho yake naamka mimi naenda kazini, baada ya hapo ndio napigiwa simu mchana kwamba kuna shida huku.
Nilivyokuja nikakuta ni tatizo, kumbe badala nikafikiri kwamba alikuwa anampiga, kumbe alimpiga anamjeruhi.
Sasa wakati anachukua jukumu la kwenda kumuonya kama unavyozungumza wewe, alikuarifu?
Kuniarifu. Lakini nisikia kwamba wewe kwa vile unakuwa unampiga piga sana mdogo wako, nataka nikuonye kwa sababu unapenda kumpiga sana, kumpiga vinyungutu na kumwacha madonda huku kwenye nani, kwenye makalio.
Sasa uliposikia kauli ya namna hiyo ulichukua hatua gani?
Nilifikia hivyo mimi nijua anamuonya kama kawaida tu, kwa sababu sikuwahi kuona anafanyia, kwa sababu tumeishi muda nani miaka hiyo yote hajafanya hivyo. Sasa sikujua.
Yaani yule mama mtoto wake.
Sio mama yake. Baada ya hapo mimi nilifikiri tu ni maonyo kwa tu kama ya kawaida, nikamwambia inawezekana tu namuonya tu kwamba sio unampiga piga mtoto kama vile maonyo. Sasa sikujua kama ni kumbe anamjeruhi.
Baada ya sasa kugundua sasa amemjeruhi hivyo, wewe kama baba ulichukua uamuzi gani?
Baada ya kujua kwamba mjeruhi ndio tukaamua tuende polisi. Mimi nilivyoamka asubuhi kwenda sikujua kama aliumia ama alimjeruhi.
Sasa
Niliamka mimi naenda kazini. Sasa nilivyopigiwa simu ndio nikuta kumbe amejeruhiwa vya kweli.
alafu ulipokuja uliporudi kutoka kazini, si ulimkuta mama kwamba yuko nyumbani?
Mama mwa nyumba alikuwa kazi, alikuwa kwenye biashara yake.
Mke wako alikuwa kwenye biashara yake.
Ndio likalazimika.
Kwa hiyo ulipompeleka hospitali kumshirikisha kwamba tumpeleke mgonjwa hospitali au sehemu yoyote,
Baada kutoka hapo mimi tukabidi tuende polisi. Baada kutoka polisi tukachukua polisi tukaenda nao mpaka anapofanyia kazi wakamkamata.
kilichokusababisha kwenda polisi ni kitu gani?
Si akatibiwe. Sasa mtu anaweza katibiwa bila nani, bila kupitia polisi. Ni hadisia ni ilivyotokea hivyo hivyo.
Kwa nini kuanzia kwa mwenyekiti wa mtaa kumpa taarifa za mtaani ya matukio?
Hapana, kwa sababu tulikuwa na afande nani mke wa mzee Mjagara ndiye aliambia twende moja kwa moja kituoni.
Lakini unakiri mke wako kufanya hichi kitu ni kitu kibaya pia, au unaona?
Ni kitu kibaya ndio. Yuko polisi.
Na mtoto wako huyo ambaye amefanyiwa kitendo hicho anakadiriwa kuwa na miaka mingapi?
Na miaka 17.
17. Na mke wako ana miaka mingapi?
Miaka sijajua miaka yake.
Ni mmedumu naye katika ndoa, mmeishi naye miaka mingapi?
Tangu 2016 mwezi wa 9 hadi 2000. Mimi sio mwanasheria, siwezi kujua. Sheria ndizo zinaweza kufuata mkondo.
Mi naitwa Otilia Gideon Mbena. Nakaa mitaa hii ya Mji Mwema, Kigoma. Ilikuwa juzi nilikuwa ndani, baadaye nikawa nasikia kelele, watu kama wanalia, wamama na mbaba fulani analia. Nikawa nimetoka nje, ni hapa hapa nyumbani. Ametoka hapo kwao, amekuja hapa kwa Afande Lucy. Yes, kwa sababu alikuwa na gari, kumbe walikuja kuomba msaada ili wamsaidie yule mtoto. Sasa ashangaa huko nje kuna kelele, kuna kitu gani? Ile anatoka nje akuta watu wamama wengi wanalia, yule baba mwenyewe mwenye mtoto analia. Baadaye kuna mdada nikamuita nikamuuliza, yule dada akaniambia rafiki yako, kwa sababu yule binti alikuwa anakuja hapa nyumbani ananisaidia saidia vikazi hivyo. Ile akaniambia nikamwangalia, nilivyoenda kumwangalia mtoto kweli amechanwa jamani, kama amenyonyesha mgongo, amechanwa chanwa vibaya, yani vibaya vibaya jamani, ni ukatili, ukatili kwa kweli. Nilishtuka. Yaani hakuna mtu ambaye alimuona yule mtoto akawa amenyamaza. Kila mtu alikuwa analia. Kila mtu analia. Kwa hiyo kiukweli da ni hatari, inaumiza. Ushauri wangu jamani, kama mtu unaona huwezi kuishi na mtoto wa kambo, wa mwanaume au wa mwanamke, ni afadhali kumwambia ukweli mzazi mwenzio. Maana unaweza kumwambia mimi siwezi kukaa na huyu mtoto, basi akaondoka tu, hawezi kukosa ndugu, si ndio? Hawezi kukosa ndugu, amtoe mtoto akakae sehemu nyingine. Lakini tabia kusema kwamba yaani unamchukia mtu, unakaa na mtoto kwa muda mrefu afu unakuja wakati unamchukia mpaka inafika hatua ya kutaka yaani ule ni uuaji, yaani alibaki kidogo tu amuue. Alafu kinachoshangaza ni ile amemchana upande huu mmoja, yaani tunafikia hata ni ushirikina. Inashangaza, umeona? Kwa hiyo ushauri wangu wa mama, kama huwezi kukaa na mtoto wa mume wako, mwache mtoto aende akaishi sehemu nyingine, ili mradi usimfanyie hivyo.
Adhabu kabisa ya fundisho kwake, amlee mtoto kama ni wa kwake, apewe adhabu kabisa tena kubwa, na sisi tujue kabisa amepewa adhabu gani. Iwe fundisho kwa sisi wanawake, ni wazazi na sisi tunaumia. Inawezekana limbwata kashapewa, lakini hatuwezi jua.
Mimi naitwa Makoti Kasuja Kabuye, mwenyekiti wa mtaa wa Mji Mwema, kata ya Kigoma, manispaa ya Kigoma Ujiji.
Ni kwamba nilipata taarifa kwa raia wema wanaoishi mtaani. Hii taarifa nimezipata usiku, ilikuwa juzi usiku, sawa, kwa raia wema kwamba kuna tukio limetokea mtaani hapa la kujeruhiwa mtoto na mama ambaye ni mke wa baba yake, sawa. Lakini tayari mtoto ameshampeleka hospitali na wameshachukua taarifa polisi kwa ajili ya matibabu. Nikasema kwa sababu ni swala la kujeruhiwa lilikuwa hahitaji mwenyekiti na swala la mtoto. Kwa hiyo kama ameenda polisi ni vizuri na kuanza kumpatia huduma za matibabu. Lakini baba mtu hakuweza kufanya utaratibu wa aina yoyote kuleta taarifa kwa mtaa ili tuwe katika kumbukumbu, kwa sababu tuna watu wanaoshughulikia masuala ya watoto ambao ni watu wa maendeleo ya jamii. Hata wao nilipowapelekea taarifa walisema kwamba hawana taarifa ya kujua kama kuna tukio la namna hii. Kwa hiyo masuala kama haya naomba wananchi wao wanashirikisha serikali za mitaa, kwa sababu kuna kitengo maalum kimetengwa na serikali kwa ajili ya kuangalia watoto, wazee na wananchi wote kwa ujumla, ili kujua taarifa za namna hii zinapotokea tunaanzia wapi. Alafu hali kadhalika katika kuelimishana namna ya kuhudumia watu wote ndani ya jamii. Alafu kitu kingine ni kwamba amani ni msingi katika maisha ya wanadamu. Amani inapotoweka ni kwamba huwa sio kwamba kwa mtu mmoja, bali ni kwa watu wote, jamii nzima. Kwa kweli mama kama ni kitendo akitenda cha namna hii, basi mtu amefanya makosa makubwa. Na kama alikifanya ndani ya watu wanamuona, basi na wale wote kama vile walishiriki tu kuona lile tendo ni halali, lakini ni kosa la kumnyanyasa mtoto na kumdhalilisha mtoto. Unaona? Kwa hiyo mimi yangu ni machache katika kuihusia jamii hiyo hapo, sawa. Baba wa mtoto kwa sababu niliambiwa yuko na swala la kuuguza mtoto wake, sawa. Kwa hiyo huwezi kumuuliza kitu chochote hapo mwanzoni mapema. Lakini taarifa za kuumia hizi mimi nimepeleka mamlaka husika kwenye kata. Kwa hiyo tutangoja kupata taarifa kutoka, ataitwa kuja kuelezea ilikuwa kuwaje, ili waweke kwenye kumbukumbu na kujua labda hatua gani zimechukuliwa dhidi ya aliyefanya tendo la namna hii.
Nyuma yangu hapa ni nyumba ambayo anaishi binti huyu aliyofanyiwa kitendo hichi cha kuchana chanwa na wembe. Wengine wanaishi naye hapa ni wapangaji, wanaishi nyumba moja. Na nikitoka hapa nitaenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Maweni. Tuzungumze na mtoto ambaye alifanyiwa kitendo hichi, atueleze mwanzo mwisho ilivyokuwa. Na mwanzoni kabisa nimezungumza na baba mzazi ambaye yeye anakiri kwamba tukio limetokea, lakini anakwambia alihisi mke wake alikuwa anamchapa tu na fimbo kawaida, lakini baadaye akagundua kwamba mke wake alikuwa anamchanachana na wembe. Mwanzoni alikuwa afahamu. Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Ismaili na hii ni AyoTV.